Come in?
Oh, mi na sister yangu tumezaliwa upande, tulizaliwa hapa Nairobi.
Yes. Yes. Upande wa Nairobi huko.
Huko upande wa Nairobi, huko Pwani, Pumwani maternity.
Yes. Pumwani. Yes.
Alafu tukatoka huku Nairobi tukaenda upande, tukanunua ule upande wa Nyeri, tukajenga huko.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Sasa mahali hapo ndipo sasa nimesomea from class 5 hadi nikamaliza class 8.
Mm-hmm. Yes.
Na hapo tumekuwa tuna relationship mzuri na sister yangu.
Yes. Yes.
Tulikuwa, unajua mi na sister yangu tumefuatana, nimemwacha na mwaka moja hivi ama mwaka moja na nusu.
Anakufuata, unamfuata. Oh. Wow.
So tunafuatana sana, hata akisimama hapa unaweza confuse wenye maybe wanamuonanga, wanaonanga kama ni Lilian, lakini si mimi, tunafanana.
Wow. Yes. Ni wewe, si wewe, yes.
Ama ikuwe maybe alichange kwa sababu saa hii ako na familia, sijamuona of late.
Mm-hmm. Yes.
Sasa sisi tulizaliwa vizuri, tukalelewa vizuri because I come from a Christian family.
Yes.
So mama yangu na baba yangu wamekuwa strict sana, na ni wazazi ambao walituonyesha yani upendo katika familia.
Mm-hmm. Upendo. Mm-hmm.
Sasa kufika form 1, form 2, sister yangu naye pia si ananifuata.
Yes.
Sasa ikafika mahali tunagongana sasa, tunagongana sasa, unaona huyu anaona huyu maybe competition iko, anaona mimi ni mimi nafaa kuwa mkubwa, yeye anaona yeye ndio anafaa kuwa mkubwa, hafai kuambiwa kitu chochote.
Mnapelekana sambamba. Yes. Mm-hmm. Competition sasa. Mm. Yes, yes. Mm-hmm.
Lakini kwa sababu mnaelewana na bado ni familia na ni dada yangu, mi nilikuwa nawapenda sana kwa sababu unaona ni mimi mkubwa.
Na ni dada, madada. Mm-hmm. Yes. Yes.
Sasa tulikuwa bado tunapelekana vizuri, tukapendana.
Mm-hmm.
Mimi nikamaliza form 4.
Yes.
Kumaliza form 4 nikarudi upande wa Nairobi.
Nairobi.
Sasa hiyo ni kuingia college.
Yes.
Nikasoma. Sister yangu naye tena ametoka.
Yes.
Anaenda kama amenifuata.
Yes.
Sasa mama yangu wakaplan lazima akuje kwangu.
Mm-hmm. So wakati ukiwa college ulikuwa unaishi peke yako hapa Nairobi?
Nilikuwa naishi peke yangu.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea mass communication.
Wow. No wonder unaongea sana.
Ndio maana ako na pang'ang'a,
Unaongea sana. Umekuwa wapi jamani?
eh?
Ndio unaongea sana jamani.
Ninajua.
Unapoteza talent huko nje.
Yeah.
Yes.
Nikaingia shule fulani hapo, nikafanya radio production, nikamaliza, nikatoka hapo nikaingia shule ingine bado, nikasoma miaka 2 na nusu sasa.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Wakati huo dada anakuwa ako na wewe.
Ako na mimi na yeye bado ako shule yenye nilikuwa nasomea, lakini alikuwa anafanya IT, lakini alikuwa another branch, lakini the same school yenye nilikuwa nasomea, the same college.
Mm-hmm. Yeye pia anafanya the same course ama nyingine? Ehe. Okay. Mm-hmm. Yes.
Sasa alikuwa anatokanga kwangu akienda shule, na mimi natoka kwangu nikienda shule.
Mm-hmm. Akienda chuo, yes. Shule.
Sasa hapo ndipo tulikuwa tumepatana na huyu mtu.
Yes. Yes.
Huyu sasa alikuwa my former husband.
Yes.
Kwa sababu sasa ni former, sitaki kusema ako baba ya watoto wangu.
Saizi unamuita tu baba ya watoto wako. Yes.
Sasa hapo ndipo tulianza kumeet na nikaanza sasa kumuintroduce. Unajua ni ile unamuintroduce, unamwambia huyu ni sister yangu na ningependa tu mjuane.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hapo hakukuwa na story zile mob ati nina wasuspect ati hao wanaweza kuwa na kitu chochote kinaendelea between them.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mi nilikuwa ile na ignore. Alafu kuna ile trust. Uko na ile trust, umetrust huyu ni family, haezi kubetray.
I know, I know. Kwamba huyu ni family, huyu ni mtoto wangu, mtoto wetu. In fact sasa hivi ako kwangu, yeye ni mtoto wangu. Yes.
Hapo sisi nikamaliza college na huyu pia alikuwa shule bado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyu baba ya watoto wangu alikuwa anafanya masters mahali fulani.
The guy sasa. Mm. Yes. Mm-hmm.
So yeye alikuwa bado ako shule.
Yes.
Sasa tukaplan hivyo, within that time mimi nimemaliza shule nikaamua huyu mtu acha tukue pamoja na tukaongea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pamoja. Mm-hmm.
Sasa ikawa ni ile twende tuone tu wazazi, ndio sasa tukaanishane.
Yes. Wazazi. Mm-hmm.
Kwa sababu during that time nili get pregnant na my first born Naomi.
Mm-hmm. Yes.
Sasa tuka-agree na alikuwa mzuri sana, hayo mambo yote tukafanya kwa mother in law na kwetu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Sasa tukajulikana yeye ndio mzee, hata kama hatukufanya ile harusi ya nini ya kanisa, lakini wazazi walijua, tukaamua acha tu move in.
Yes. Yes. But ndiye alikuwa ndio. Yes. Yes.
Sasa vile tulianza ku move in, tukakaa mwaka mmoja vizuri sana.
Mm-hmm. Yes.
Sasa hapo mali
Hapo ni wakati mtoto ashazaliwa ama bado?
mtoto ashazaliwa, Naomi ameshazaliwa, na wakati huo mtoto wangu namzaa, sister yangu bado ako pale anaendelea na masomo.
Naomi ameshazaliwa. Yes. Masomo yake.
Sasa mi nilikuwa tunaenda na huyo mzee kuangalia.
Mm-hmm.
Sasa niko na sister yangu mwingine alikuwa ajoin hapo, ajoin sasa chuo kikuu.
Mm-hmm. Yes.
Sasa na yeye nikamwambia, mi utakuja kukaa kwangu, utakaa na huyu mwingine.
Yes.
So kenye mtakuwa mnahitaji tutakuwa tunakuja kuwaona.
Kuwaona, tunawaprovidea.
Na sasa juu huyu mzee alikuwa roho mzuri pia, sisi wawili tulikuwa, naweza semaje, roho safi.
Roho safi.
Yes.
Tulikuwa roho safi sana, nilikuwa nawapenda kama masista zangu. Sasa tulikuwa tunaenda kila weekend kuwatembelea, tuna celebrate huko, unaona?
Kuwatembelea dada zako. Mnafurahia kila weekend.
Kila weekend, hata kama si weekend tuko free, lazima tungeenda huko kuwaangalia As the family grows.
As the family grows. Yes.
Kumbe hapo ndipo I think mambo yalijitokeza, lakini sikuvuta aerial. Sasa nilikuwa tu
Kwanza ulikuwa bado wewe ni mchanga, uko wewe ndio umeanza kuwa mke, uko na mtoto. So majukumu zimezidi.
Majukumu yalikuwa mengi.
Yes.
Lakini pale unaona pale kuvuta aerial, uonea watu maybe kuna kitu inaweza kuwa inafanyika. Sikuwa naona.
Hukuona.
Alafu huyu mzee vile tuli agree ati tutakaa pamoja. Ye ni wale watu insecure. Unaona? Saa akaniambia, Lilian, fanya hivi. Nataka simu yako usiweke Facebook hizi apps na WhatsApp. Kwa sababu obvious wewe ni mwanamke. Kuna watu wanakwambia uko hi, hello, d. Sasa anataka kuangalia kuconfirm. Sasa hizo vitu zinaleta shida katika familia.
Alikwambia usiweke Facebook, usiweke.
Usikue kwa Facebook na usikue kwa WhatsApp.
Na yeye je?
Sikuwa nashughulika na yeye sana kwa sababu nilikuwa nataka, mimi nilikuwa nimeamua ninataka boma.
We.
Na ninataka kusimama na boma kwa sababu miaka ilikuwa imeenda.
Boma kama mwanamke mzuri.
Miaka ilikuwa imeenda, unaona?
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
26.
Mwanamke bomba.
Mwanamke bomba kweli.
Mwanamke bomba anataka boma yake.
Anataka boma isimame.
Yes.
Jamani.
Yes.
Hebu tupate break, we are coming back. Kwa hii boma ambayo ilikuwa inatakana isimame.
Yeah. Hapo amemweka mpaka kwa status. Brother yangu anakuja ananiuliza, huyu ni wewe ama ni huyo sister yako? Na nikamwambia huyu si ni fulani, ni sister yangu. Brother yangu na yeye juu ni mdogo, acha ashikwe na shock. Kwa sababu anashangaa ni nini kina happen.
Inaendelea.
Sasa hiyo kitu ndio sasa ilinipatia stress. Niko na ball, nilisikia kama dunia imesimama. Ushaisikia dunia imesimama?
Yes.
Yani it's like you are breathing, you are not breathing because you can't believe it is happening. Na saa hizo niko na ball. Sasa kitu yenye nilifanya, niliambia sister yangu, ebu wewe try kuzoom vizuri.
Ndio uone kama ni wewe.
Ndio ni yeye ama ni kuconfuse.
Hata Hata huku unaamini kama ni wewe ama ni yeye.
Sikuwa naamini. Na yeye sister yangu mdogo anasema acha tupigie huyu jamaa Tumuulize ama ni yeye ameeka ama ni kitu ni, sasa vile wanapigia huyo jamaa, huyo jamaa ashiki simu.
Tumuulize. Yes.
Unaona? Na sasa mama yangu alikuwa ameplan, kwa sababu babangu huwa aishi huko most of the times, ako huku Nairobi.
Yes.
Sasa mama yangu akaplan alikuwa anakuja kuona baba huku.
Baba.
Sasa mama yangu alikuwa ashakuja hiyo time. Wakati tulienda na yeye akakam. Sasa ndio nikampigia simu, na kwa sababu alikuwa anajua mahali sister zangu wanaishi, mahali tulikuwa tunaishi.
Yes.
Nikamwambia sisi tumeona hii na hii na hii na tunataka uonge na watu ujue kama kuna kitu, kuna kitu inaendelea.
Nini inaendelea?
Mamangu na yeye akashikwa na shock, akauliza, akaniuliza, ananitanga Shiro, akaniuliza, Shiro, ni nini unasema? Nikamwambia mi tumepata hivi na hivi na hivi, na kwa sababu hatutaki fights, na kwa sababu hawa watu ni wazima, ebu waulize ama kuna kitu inaendelea, tukue kwa light.
Nini inaendelea? Yes.
He, jamaa kupigiwa na mamangu simu, jamaa ashiki simu. Mamangu akaniambia tufanye hivi, nitaenda mpaka mahali sistako anakaa, nitaenda niongee na yeye.
Anakaa. Yes.
Na tukiongea na yeye nitarudi home, alafu nitakuchukua, tutarudi na wewe wapi? Huku. Nikamwambia ni sawa. Mamangu akakuja akamaliza shughuli zake, alafu akaenda huko. Kwenda huko sistangu alikuwa anatoka job kuanzia hapo saa 3 ya usiku, ni time curfew haiko imekaa.
Yes.
Sistangu akakuja na huko kwa hiyo nyumba mamangu alikuwa amemgojea, kwa sababu mamangu hakuwa anajua mahali anafanya kazi. Mamangu amemgojea nje, lakini mamangu alikuwa anajua mahali tunaishi. Sistangu akakuja na akapata mamangu hapo, wakaongea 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 wakaongea. Sistangu hakumwambia kuna kitu, akamwambia ni vile tu wako friends.
Hakuna kitu inaendelea.
Inaendelea.
Mama yangu akamuuliza, na ni nini unafanya kwa profile picture yake, anakuandikia mapenzi mapenzi nini?
Picha yake.
Akasema hata yeye hajui, na atampigia simu amuulize ni kwa nini amemweka hapo. Mamangu akamwambia haiwezi kuwa imefika hapa kwa profile na we hujui, lazima iko unajua.
Na wewe hujui. Yes.
Msichana akakana na akakana, mamangu akasema ni sawa. Mamangu akarudi mpaka nyumbani, akaniambia tutafanya hivi, nataka upange, ujipange ukiwa tu na hiyo ball na Naomi na huyu sister yako, twende. Nikamwambia hapana, hatuwezi acha boma ikiwa haina mtu, acha huyu sister mdogo kwa sababu hako shule, akalishe boma na sisi ndio twende ndio tupatane tuongee.
Yes. Twende.
Na mimi during that time nishaongea na mother in law, nishaongea na father in law na sisters in law wote wanataka kumuona ndio aseme, wajue ni nini inaendelea.
Yes. Yes. Wajue ni nini inaendelea.
Jamaa hawaongeleshi, anaongeleshwa na mother in law, anasikiza kidogo, lakini hataki kuongea ukweli. Sasa vile tulikuja huku Nairobi, tukakuja sisi wote, sister yangu akakuja, alitupata mimi, mtoto na boli yangu na mama yangu tumemgojea. Sasa hapo ndipo tuliketi chini kabla hatujaita huyu mzee, tukamuuliza ni nini kinaendelea. Sister yangu kenye atasema, sasa hapo ndipo aliadmit mbele yangu, niko na mimba, niko na katoto kangu hapo na niko na mama yangu. Akasema sisi tuko na uhusiano sisi wawili na mimi siwezi acha huyu mtu. Hiyo ndio maneno alitoa kwa mdomo yake akiambia mama yake ambaye ni mama yangu, na hawezi.
Na hawezi liwe liwalo.
Hiyo sasa ndio ilieka mama yangu pressure. Unaona, alimwambia live, siwezi muacha.
In case that's the reason mnakuwa na hii mkutano. Hivyo mnataka haitafanyika.
Alisema hawezi muacha. Sasa juu tulikuwa tumeongea na ile side ingine ya kina, niko na ball hapa, niko na mtoto haka kadogo.
Hapo wewe uko na mimba, uko na mtoto hapo.
Sasa nikauliza Mungu wangu, hata huwezi ona haka katoto ujue kanahitaji baba yake. Huyu mwingine ako kwa tumbo huwezi jua hata yeye anahitaji baba yake.
Yes.
This is the right time, umeona ndio time utakuja ufanye hivi jameni.
Ufanye hivi jamani.
Si hata heri ungefanya hata kabla hatujaingia katika uhusiano.
Yes. Uhusiano.
Sasa sister yangu akawa mgumu sana. And my mom decided tuite ile side ingine.
Yes.
And they came all the way from where bwana alikataa kukuja, hakutana.
Plus bwana pia.
Bwana mgani anaweza tokea pale kama hapo Tina?
Hawezi.
Labda Bwana Yesu. Hapo enyewe hakuna bwana anaweza tokea pale. Hiyo ni noma, eh?
Ai! Bwana alikataa.
Bwana alisema hapo akuji. Tukakaa, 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 tukasema, mi pangu nikawaambia, sasa juu ameamua hata kuja, huyu ameamua hamuachilii. Sasa tufanye aje? Sasa nijipange.
Hebu tupate break. We,